Oyo mpaka vitenge on flick.
Nataka kujua Seven ulikuwa unamaanisha nini yani wakati unapiga
Eh?
Sikuwa nataka kuna nini African print on point nini Jidenna umeona kaweka na Nandy nini fresh.
kaza kumfananisha na Nandy nini nini. Hebu jaribu kwa kama Nandy angeolewa na mshikaji. Wangepata familia ya vitenge family.
Eti vitenge family seriously.
Unajua Jidenna alipokuja kwenye game amebadilisha industry.
Yeah.
Haimaanishi kama unafanya rap lazima uvae t-shirt na jeans. Ni sawa sana ambavyo kwamba kuna watu kazi fulani ukizifanya lazima uvae t-shirt na jeans.
Yeah, sure thing.
Jamaa ameswitch kwenda kwenye sehemu nyingine, anavaa all time ile jamaa yuko smart, atavaa suti ile classic man, unaona alivyotokea.
Yeah. That's it.
Ndio maana yani video zake zote jamaa amenyonga ile mbaya.
Nice one.
Tuache utani. Nandy
Yeah.
I'm a classic man.
ungeolewa naye ingekuwaje?
Jamaa kweli he's classic man.
Sema ukweli. Ingekuwa familia gani yani sasa hivi?
Kwanza kwa nini umchagulia ana choose ana design?
Tumesema hivi, tunajaribu kuassume kwamba angeolewa naye. Tuna assume. Unahisi ingekuwaje? Vitenge family?
Ingekuwa
Kwanza ni type yako, tunaanzia hapo.
ingewezekana ikawa vitenge family.
Kweli, kwanza watoto wakiwa wachanga baba anakuwa ni vitenge tu.
Nepi za vitenge nini.
Okay, ngoja tuseme na baadhi ya comment za wana kutoka mtaani zinasemaje. Anaitwa Hussein Nasoro kutoka pande za Nzega, shout out to you. Tabora mkali wa Sound Media Team TZ, twende mwanzo mwisho kwenye The Base on ITV mida ya Wanga. John Dani Chilonga kutoka pande hizi hapo, shout out to you, pamoja na Justin Luhoyo, Hamisi Mangati Nyoyo, Omari Saidi Masud, Sida Musa pamoja na Chobaliko Simoni sauti kutoka pande za Nzega.
Leta nikupokee usijali.
Shout out to watu kutoka mitaa hapo ya Nzega Town. Ni aje, mko vizuri? Alafu Matthew Thomas kutoka pande za Kagongo maeneo ya Kahama team, inakuwaje? Pamoja zaidi kwenye The Base shop kubwa kwa wanangu anaitwa Kanjine Mjomba, alafu kuna at Christopher Mwanji, bila kusahau Masanja Kuyanja, Basila Mbit Kimario pamoja na Don Mdachi. Shout out to you kwa kuendelea kutazama The Base na ITV. Comment mbili za mwisho. Jihani Bizo inakuwaje, Amy Baby pamoja na Bibi Nandy, mmependeza kinoma na wakubala. Shout out sana kwenu. Alafu mwingine anaitwa Michael Nonga ndugu kutoka pande za Wahu Baridini. Ni aje The Base on ITV Super Brand Mapembe Baby DVJ7 Emilicious kutoka pande za Nzubuka maeneo ya Tabora Town. Nigigishe ngoma ya Marry Me ya mtu mzima Diamond Platnumz ameshirikisha Neo ihusike pia kwenye list ya DVJ7. Shout out to Mike Mihayo, Disney Rutandula pamoja na Diaz Rutandula. Shout out sana. Endelea kushare na sisi on Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika The Base ITV, right?
Ingelikuwa wazi mwanzo,
Kati ya video ambayo nimeitazama mara kadhaa by the way, ilikuwa ni Jumamosi kitu kama hiki pale, right?
Yeah.
Alafu nikaiangalia Jumapili and then jana pia kabla hujaja kwenye show niko naiangalia. Nimependa color and japokuwa idea sijaielewa ya video, nafikiri ni nafasi nzuri ya kutuelewesha.
Thank you, thank you. Yeah.
Alafu exclusive ni kwamba video mimi mzazi wako, amini babako ndiye pia ameplay part kwenye video, right?
Yeah. Yeah.
Hebu tupe story tafadhali.
Kwanza nianze na kuielezea video, idea yake. Idea ni kama wanavyoona inavyoanza. Nimekuta SMS za mapenzi kwa mume wangu ambaye Max alivyoplay pale.
Okay.
Nimekuta message, then nikaanza kuchat na huyo dada kwamba una chat nini na boyfriend wangu, namuuliza.
Ambayo huyo dada alionekana wapi sasa?
Nimekuta message kwenye simu ya boyfriend wangu, ehe.
Okay. Yeah, okay, sure.
Kwa hiyo nikamtumia message yule dada, kwa nini una chat na mume wangu?
Kwa nini una chat na mume wangu? Yeah.
Kwa hiyo hivyo. So nimechat naye nikamrudishia simu kwa jinsi sina, nikamrudishia simu anayo pale kwenye mkono wake akiwa amelala, ili akiamka aone kwamba nilichat.
Okay.
Na uliona text.
Na nimeona text. Kwa hiyo alivyoamka alivyoangalia simu.
Baby, why you take my phone?
Kwa hiyo alivyoamka akaona hivi simu akaona, ah, mbona sio message ambazo alikuwa anachat, afa anaona hizi message kama ni mimi nimechat.
Sure.
Yeah.
Okay.
Ndio vile then alivyoniona na mimi nikatoka. Kwa vile kaonekana kama ananiomba msamaha na kunywa chai na vitu kama hivyo, then ikabidi tumuite mzazi aje asuluhishe.
Ile asuluhishe.
Sasa tulipomuita mzazi, alivyoita muita mzazi wangu ili aje tusuluhishe, haikuwezekana kwa sababu tayari nilikuwa nimesha toa macho kwa mtu mwingine.
Okay. Ah, ambayo ndo Rastafari sasa.
Sasa dakika chache hizo, I mean siku chache hizo ukaamua tena ku move on.
Sio chache, in reality, no. In reality inaonyesha kwamba yule tuko kwenye apartment moja. So
Sure.
Yeah.
namuonaga. Alafu kwa hiyo namuonaga.
Ah. Kumbe ndo nyinyi ambao macho kodo, eh?
That's good. Experience yako kufanya kazi na baba.
No.
Yaani ilikuwaje kwanza ukamshawishi akaingia kwenye video yako?
Nilipewa request ya watu mbalimbali, wengine wakiwa ni mastaa wa pia kwenye video yangu, lakini sikutaka kwa sababu nilikuwa nahitaji kitu kipya na uhalisia zaidi.
Okay.
Then nikafikiria ni mtu mzima gani wa aina ya baba yangu nitaweza kumweka kwenye video.
Yeah.
Then naona it's complicated video. I mean, ni siku moja
Yeah.
Okay.
ni nanilio ni shoot.
We shoot. Yes.
Sure.
Yes. So nikabidi nimwambie my dad, nikampigia tu simu nikamwambia kuna kitu nataka tuongee.
Okay.
Nilivyorudi nyumbani nikamueleza. Nilivyomueleza kwa kunielewa. Then unashoot lini? Nikamwambia kesho saa 4 tulikuwa sasa.
What?
Yeah.
No, siwezi kufanya, siwezi kufanya. Kwanza sitaki mambo ya video, sitaki kabisa.
Uh-huh.
Nikamwambia you have to do it, so unanisupport, yeah.
Nah.
So please fikiria then uniambie kwa sababu ni kesho ndo tunafanya. Kwa fikiria usiku, afu nijibu usiku, usilali nasubiri mjibu.
Yeah, sure. Do?
Yeah, tukakaa tumekula chakula, then akaniambia okay, nitavaa nini? Nikasema nitakuchagulia nguo, nikaingia nikamtafutia nguo, nikapata.
Haiwezekani.
Ndo ile
Yeah.
Basi inaonekana Mdingi
aliyoivaa kwenye video.
Yeah.
yuko peace sana na wewe.
Sana, sana.
Ni moja kati ya watu ambao wana support pia toka wakati umeanza music na kabla hujaenda Nigeria.
Kabisa. Kabisa.
Kitu kizuri unajua kwa mzazi kumsupport mtoto, eh?
Nice kumsupport mtoto wake for real.
Nataka kujua director aliyehusika kwenye video yako. Lakini pia before that umpe credit kakung'arisha.
Directing.
Hii location ilikuwa ni wapi? Kwa sababu it's something new. Tushazoea kuwa na apartment lakini kwa hii ya kwako imekuwa tofauti kabisa.
Not like that. Yeah. Yeah.
Ni location moja by the way, yeah?
Yeah. Yeah.
Mkamaliza siku hiyo hiyo.
Yeah.
Definitely.
Nice.
Destro the director wa Wanene.
Ah, Desro wa mwendo tu.
Wanene Entertainment.
Yeah, Wanene Entertainment.
That's good. Yes, that's very good.
And location ni Mbezi Beach, apartments in Mbezi Beach.
Okay.
And tulipopata. And then tumeanza video asubuhi saa 4, tumemaliza saa 9.
Alasiri. Kwa saa 4 asubuhi mpaka saa 9, saa 10 jioni mmeshamaliza.
9:10 hivi. Yeah, tumemaliza.
Wakati mnashoot ilikuwaje?
Ilikuwa poa.
Kuna sehemu ambazo uko unaona kwamba zinakukwaza, kuna sehemu ambako yani uliona kama upate changamoto lakini ukaona anyway it's fine, video yangu ya pili nyingine nishazifanya fanya huko, haina shida sana.
Uzuri wa timu ya nani, I mean, management ya Wanene
Wanene.
Yeah.
iko imejikamilisha, yani wako full package kiasi cha kwamba wakikupiga take 1, take 2, take 3 ni wewe uwe active kufanya kitu chako kiende sawa.
It's done.
Wako very nice. Changamoto ni mimi nilikuwa naumwa tu.
Wow, pole.
Sikuwa vizuri, yani nilikuwa wiki kabla sijafanya video wiki nzima nilikuwa nimelazwa, nilikuwa nasumbuliwa vidonda vya tumbo. So tarehe nilikuwa nimepangiwa ndio hiyo na I have to shoot.
Oh, pole sana.
Kwa sababu yeah, nilikuwa
Kwa hiyo ulikuwa unashoot huku unaumwa? Kwa nini hawajakusogezea mbele dada?
Do?
Afya ni muhimu.
No.
kwa sababu nilikuwa nishasogeza zaidi ya mara tatu. Nimeshaisogeza sana, nimesogeza afu naona siponi, nasogeza nikasema now nafanya. Nicha nikadondokea huko sita.
Okay.
Come on, usifanye hivyo.
Sikia, kwa hiyo ni video, I mean audio ni nani amefanya?
Yeah.
Production ya nani?
A ringtone, BK Pro Studio.
Oh.
Iko na manga.
Iko na manga, okay.
Ya ringtone ndo alofanya.
Oh.
Nice one. Tuko na Nandy humu ndani, tuna introduce video yake mpya ambayo One Day
One day.
Yeah.
Yes.
ambayo tayari amekushaiachia na leo ndo kwa mara ya kwanza nafikiri utakuwa umetazama kupitia kwenye The Base na ITV Super Brand.
Sema nani? Destro anatisha.
Destro sasa hivi yuko
Yes.
Destro namuona kwa sababu nikiangalia video yake alianza kurelease mwendo tu.
vizuri.
Nimeona video ya Chege ambayo amefanya Nandy pia.
Yeah.
Yeah.
Chura, kelele za chura eh?
Nimeona yes, ukiangalia video hii hapa kuna video pia inakuja inatapepeta
Yeah.
Yeah.
ya kwake Chidi Base. Nadhani watarelease hii ya ni bonge moja ya
Weekend hii.
Yeah.
video nimepata kuiona. Kwa hiyo naona jamaa anakuja vizuri. Ndio maana siku hizi nikimpigia simu zangu anakuwa anasumbua.
Ah, by the way, watu kama madirector pia wanakuwaga wako busy sana ndugu yangu.
Mioja 20 30 afanye tena jamaa.
Kwa hiyo hilo nani, okay, tuzungumze mara baada ya kumweka mzee wako kwenye hii video, right?
Yeah.
Imechukua sura gani kwenye maisha yako, kwenye wimbo wako? I mean kwa familia labda baba, I mean nani, watu wa karibu, ndugu wanasemaje?
Ndugu, yeah. Wamefurahi, wengine wameshangaa, hawakutegemea kwa sababu imekuwa kama surprise, hatukumtaarifu mtu, tumefanya kama familia kwetu. Kwa hiyo ndugu zetu walivyoona wamefurahi, kuna wengine wameshangazwa kuona okay, kumbe mzee Chaza anaweza akafanya kitu kama hichi.
Sasa akaweza kaigiza.
Akafanya kitu eh?
Yeah.
Nataka tutoke kidogo out ya video yako, nje ya video. Huwa unajisikiaje kuona watu wanakucompare wewe na Ruby? Ili hali wewe na Ruby sio marafiki. Ni watu tu ambao labda mnaweza mkakutana mkapeana hai, maisha yakaendelea. Hamna hata ule ukaribu, hamna nini. Yaani mpo tu kawaida, mpo kama mnavyojuana.
It's true kwamba nafasi yako.
It's Ruby, Ruby, Nandy ni Nandy. Kwa sababu kila mnakoenda everybody ask, ukienda kwa Ruby tutamzungumzia Ruby. Ukija kwako atamzungumzia Nandy.
Watu kunicompare na Ruby naona ni sawa, sioni cha ajabu kwa sababu so kama ni kitu kigeni ambacho kimeanza kwetu. Watu wengi wanakuwa wana compare mtu fulani anafanana na fulani, modo fulani anafanana na fulani. Kwa mimi naona ni kitu cha kawaida tu watu kucompare, as long as hawaongei vibaya, wana compare kwa mazuri kwamba we both sing good, it's enough for me.
Sure.
Hamna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yenu.
Hapana.
Hamuelewani vizuri.
Kuelewana.
Are you guys mlishai kukutana?
Yeah, tushaishi.
Walishakutana kwenye video moja inaitwa Mama. Yeye, Maua Sama, Nandy mwenyewe pamoja na Alice Kela.
Licha ya kukutana, no, kwa sababu tulikuwa tuko familia moja THT before haja leave. Tulikuwa tuko kwenye familia moja THT, so tumeishi wote, yeah.
Kwa hiyo mnasalimiana vizuri, hata simu mnapigiana.
Nice.
Mambo ni aje vipi?
No, inategemea na simu tupigiane tunaambiana.
Lakini mi tatizo langu ni kitu kimoja ambacho sinajiuliza maswali mengi watu wengine wanavyo. Wewe una sauti yako na yule pia ana sauti yake, na sijui kama sauti zao zinafanana.
Yeah.
Kitu ambacho sijui, sikio langu mimi naona sauti yako wewe ni kama nzito nzito fulani hivi na yule ni nyembamba kwa masikio yangu jinsi ambavyo nasikia. Umenielewa vizuri? Yaani kwa mtu mwingine akiwa anawafananisha mimi nakuwaga sielewi.
Unajua kuna kitu kimoja kwamba Nandy anaimba vizuri sana sana sana.
Even Ruby, she's good pia.
Ni moja wa wadada ambao anaimba vizuri. Ruby pia anaimba vizuri.
For real.
Kinachokuja ni kwamba kwenye mstari mmoja kwenye nyimbo ya Fid Q anasema hawaamini katika kuwatengeneza Alikiba na Diamond, wanachoamini ni kumshusha mmoja ila mmoja ndo awedili. Kwa maana watu inabidi waamini katika kuwakuza, yani na kuwashabikia na kuwakubali wote kwa nguvu zao zote, wote wawili
Na mimi nafikiri wakileta hiyo competition ndo muziki wao unakuwa mzuri zaidi.
wasiwe katika Nandy ni bora kuliko Ruby au Ruby ni bora kuliko Nandy.
Au Ruby ni bora kuliko Nandy.
Bora kuliko exactly.
Kwa hiyo inabidi watu wasupport wote. Hicho ndio point yangu.
For real. Yeah.
Lakini mimi sipendagi hicho kitu kwa sababu kila
So
Na kucompare vitu ni kawaida.
mtu ana fans wake.
ana sauti yake, ana nafasi yake.
No, mimi sizungumzii sauti. Kila mtu ana fan base yake. Wewe uko zako huku, yuko kule, lakini kila mtu ana ile fan base yake. Kwa mfano unataka kupiga live performance, unafanya live performance. Yeye anaweza pia kufanya live performance. Kwa nini watu wa kujudge? Kwa nini huyu ni nani zaidi?
Nadhani ni kitu cha kawaida.
Social networks zinatuharibia, unajua eh?
Ni kitu cha
For
End
kawaida yani.
real.
of the day mtakuja kuuza beef kabisa likawa beef real.
Trust me.
Kama ilivyokuwa kwa nani, Bwana Dangote na Alikiba kwenye social media huko huko, lakini nafikiri it's sio nzuri kuiweka design hiyo.
Na Alikiba. Hivi hivi walianza hivi kama hivi tu hivi. Hebu fanya collab na Ruby.
Ruby, nataka mara baada ya mara eti nakuita tena Ruby, by the way, Nandy.
Okay.
Nataka kujua mara baada ya yale mashindano kuisha, ulikuwa karibu na watu kama kina Yemi Alade, right?
Yeah.
Na sijui kama bado mnaendelea kuwasiliana ama ni aje?
Tunawasiliana, hata juzi teaser yangu ameipost.
Nice.
Wow.
Yeah.
Ya ngoma yako mpya.
Kwenye page yake Instagram sijapitia kwa Yemi Alade.
Kwenye page yake, yeah. Ukipitia utaiona hiyo.
Mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa na walikuja hapa Tanzania, na tulituahidi kwamba labda kuna kitu ambacho kitatokea wewe pamoja na Yemi Alade.
Yeah.
What's up?
Kipo kwa sababu mwaka bado hujaisha, lakini ipo kwenye program yetu.
Toka mwaka jana unajua.
Yes, lakini nilikuwa nimezungumzia if God wish mwaka huu nitafanya naye kitu na mwaka bado hujaisha, so tusubiri.
Okay.
Tusubiri.
Yeah.
Ni list ya wasanii mmoja tu kutoka Nigeria ama kuna list ya wasanii wengine?
Inaweza kaa ipo list ya wasanii wengine, nataka iwe surprise.
Okay.
Project yako ya Nagusagusa na hii hapa ya okay, Nagusagusa ilipokelewaje before One Day?
One day.
Mapokezi yake kabla kuachia One Day.
Project ya Nagusagusa ilikuwa na mapokezi mawili.
Okay.
Ya watu kuamini na watu kutokuamini. Ya, walikuwa na hawaamini kwamba na uwezo wa kuimba. Kuna watu walikuwa wanahisi labda napita tu, nitapita na one day then nitastuck. Kila mtu alikuwa anawaza vitu vyake. Yeah. One day nilivyotoa One Day ndo watu wanaona okay, hata kulikuwa kuna mashabiki wengine mtu anakuja anaandika kwenye Nagusagusa nimependa lakini humu yeah, I'm your real fan.
Umepita.
Si nini nini. Kwa hiyo imeniongezea mashabiki sana.
Yeah. Fan base nyingine tena.
Yeah, na watu kuona kwamba yo kumbe yuko serious.
One Day unategemea itaka kwenye playlist yako kwa muda gani?
Okay, chat. Kwenye chat.
Ina
Miezi mitatu minne uachie nyingine au wiki mbili tatu uachie nyingine?
na mimi nafanya muziki ambao unaishi muda mrefu. Kwa mfano nimetoa One Day lakini bado still Nagusagusa inapendwa na ikipigwa mtu anafurahia. So One Day pia itaishi muda mrefu hata kama nitakuja kutoa nyimbo nyingine, it's a matter of time, naenda kwa time, lakini nyimbo zitaishi, zinaendelea kuishi.
Mziki. Mziki wa kuishi muda mrefu ni mziki wa namna gani? Kwa sababu katika listi ya wasanii ambao pia inasemekana wanatengeneza mziki ambao uko masikioni kwa muda mrefu, Alikiba ni mmoja wapo.
Yeah. Yeah.
Let's say ngoma ya Aje ambayo imeshaachiwa ina miezi zaidi ya 7 au 8 nyuma iliyopita, karibu mwaka sasa hivi, lakini bado ukiplay kwenye club watu wanaendelea kubang.
Yeah. Inaishi.
Ni mziki wa namna gani?
Sijui niseme ni muziki aina gani, kwa sababu unaweza kusema zuku, unaweza kusema nini, lakini sana sana inakuwaga zuku, afropop fulani hivi. Ni muziki ambayo inakuwaga ina na mashairi pia yana matter.
Mashairi. Okay.
Kwani Nandy unaandikiwaga na nani?
Sa.
Watu tofauti kama One Day nimeandikiwa na kijana anaitwa Tommy Flavour, yuko pale pale studio ya Ringtone.
Okay.
Na Gusagusa ameandika Ima the Boy. Na
Oh, Ima iko vizuri yule.
wakati nikiwa na record lazima nakuaga natoaga mchango wangu kwenye nyimbo yoyote ambayo na record.
Okay.
Hata kama kuna mtu atakuwa ameniandikia nitasema okay, hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi, kwa sababu mimi ndo naimba.
Yes.
Yeah, so inakuwaga hivyo.
Unajua tu kuimba, hujui kuandika, yani huwezi kutunga.
Nishawahi kutunga nazo ambazo nimetunga, lakini management yangu bado haijapitishia.
I say Nandy, asante kwa muda wako.
So, hivi ni kwa nini mara ya mwisho, kitu cha mwisho, kitu changu cha mwisho, kwa nini waga hamtoi credit kwa watu ambao wamewaandikia hizo ngoma?
Swali lako la mwisho hilo?
Let's say kwa Ima the Boy, kwa mara ya kwanza unaniambia hapa, especially kwenye
No. Yaani labda kwa sababu hujawahi kuniuliza, lakini kipindi nyimbo ya Nagusagusa ilivyotoka nilikuwa ni open, nilisema Ima the Boy ndo kaiandika, na ile nyimbo imeishi miaka 3 nyuma, ipo tu studio.
ya pili,
Alikuwa anawapa watu tofauti tofauti, wameshindwa kuimba, akaja kunipa mimi, kakaa akanipa.
kuna uwezekano hao watu kuwaweka kwenye cover hizo ngoma zenu wakati mnaziachia, let's say hii ambayo tayari umeiachia, I mean, imeandikwa na
Okay.
Yes, kwenye cover yeah inaandikwaga, lakini watu unaonaga hawaichukuliagi serious sana kuona okay aloandika fulani, lakini ina matter sana mtu kuongea kwamba ni mtu fulani, sababu hata ikiandikwa mtu hawezi kufuatilia.
Yeah.
ni watu mnawapa pesa sorry, kwa sababu ngoma kama hiyo labda ikienda kutengeneza hela nyingi.
Kuna watu ambao wanatoa hela, lakini for me wamenipa kama zawadi. Kama Nandy una kipaji na nyimbo napenda nikupe, nitafurahi nikiona imekuwa kubwa na ukiongea.
Okay, nice.
Okay, kitu kizuri. Kolabo za watu wa Bongo hapa umefanya nao? Awe msichana, awe wakaka, wa dada.
Yeah, Chege nimefanya naye, nimefanya Ice Boy na
Za kwako wewe, sitaki za wewe kushirikishwa.
Yeah.
Me, kuna collab kubwa inakuja after one day, watu watasubiri.
Tutukae mkao wa kula.
Yeah.
Asante kwa muda wako Nandy. Karibu
Kanadeka sana
Asante sana.
tena na tena kwenye The Base.
sema kaka Nandy.
Tunajua mafekeche yote Beni kashatufanyia tayari. Kwa hiyo huna hata haja ya kuwaza utaposti kitu gani. Karibu tena na tena. Aisee, tunamwachia mtu mzima DJ 7 kwenye
Asante.
7 1 2.
1 and 2 inakuwa mororo kabisa. Hashtag mida ya wanga.
Mida Wanga.
Yes sir.